Kwa awamu kwa awamu, kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha. Na kama hujashiriki, jambo hili sio la kesho wala kesho kutwa, ni mwezi wa 9 ndio tutakuwa tayari tunatimiza ahadi zetu hizi. Na wale ambao juzi walipokuja kuniambia wamama baadhi wakaniambia kwamba Bwana amekataa hata kile ambacho nilikuwa nimekitoa. Maanake Mungu hata kile ambacho nimekitamka mimi binafsi Mungu amekikataa. Na nikamwambia Mungu sina fedha, lakini nitaanzia milioni 1. Kufikia mwezi wa 9 Bwana atanisaidia. Maana hiyo nyumba sio ya mtu, ni nyumba ya Bwana, na Bwana atatusaidia. Kwa hiyo kuomba we mtu wa Mungu, hebu omba. Jambo hili sio la kibinadamu, ni la Mungu. Msikilize Mungu atasema nini. Chochote utakachokuwa nacho, iwe fedha, iwe nguo, iwe ng'ombe, iwe kuku, tutamjengea Bwana nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe mwenyekiti wa wamama atasoma majina ya watu hawa ambao mwenyekiti kwa watu wa mama.
Mwenyekiti.
Soma hayo majina ya watu waje wapokee zawadi imetolewa na watu wa nje huko kidogo, lakini wanatamani sadaka hii. Watu wa Mungu ambao mtapokea, mtawaombea ili Bwana wafanikishe. Wanatamani kufanya hivi siku zote. Ni kikundi cha watu kama 6 7 ndio wanafanya haya, lakini kwa sehemu ndogo walichokifanya, Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba mwenyekiti wasome hao watu wafike hapa wapokee, maana wanataka wakishapokea huyo kijana anapochukua inarushwa kwenye gari.
Asante. Basi wa kwanza ni Charles Thomas. Charles Thomas wako wawili humo, lakini ni huyu kijana ndio mimi nimepewa jina lake, ndio la kwako eh? Aliyenipa jina ili nitakurekebisha David Juma. Sawa. Wa pili Samuel Onyango. Samuel Onyango ndio baba yake na huyu kijana.
Huyo yuko wapi kijana wake?
Basi Eliza. Sawa. Wa tatu Miriam Peterlis. Miriam Peterlis yule mama hajaja. Wa nne Neema Wambula. Neema Wambula. Mtu anaposoma basi ajitahidi.
Soma haraka. Naomba soma haraka alafu mtu atasikia anakuja.
Benadetta Charles, Violet Hamisi, Sofia Wakulu, Elizabeth Mwita, Veronica Sylvester, Betha,
Wewe mama.
Maria Jafeti, Veronica Simoni. Naomba msimame ndio mtapewa hiyo zawadi.
Hao wengine ni wajane.
Cosneta Mishana, Stella Kinyankwi, Zawadi Peter, Eva Samsoni, Eva Samsoni Peter, Peter George, Winnie Wenje, Penina Kisusi,
Wini upo? Wini. Wini.
Helena Sylvester. Wewe mkungu njoo huko.
Wini kama yupo Juliana njoo simama badala yake.
Sasa Eliza, Eliza njoo, hebu nielewe mimi. Winnie Wenje, chukua furusi lako huko. Kuna wale watoto yatima. Weka jirani na weka pale.
Wini, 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 wale watoto yatima, Juliana chukua, shika huo.
Weka pale.
Simama nao hapo.
Alafu Zawadi Peter, chukua furushi yako hii. Alafu Cosneta Mishana. Alafu Violet ya
Ukiitwa shika mzigo wala simama nao hapo. Hapo hapo ulipo.
Neema Wambula. Samuel.
Naomba kushika mzigo ujipange hivi. Na picha inatakiwa kuchukuliwa.
Haya, asante sasa. Hao ambao nimekusomea na kusomea tayari. Haya, sasa we wape wengine au sasa wakabidhi wengine hapa.
Sogea pale. Sogea hapo tu, sogeni huku. Ukipewa mzigo simama nao hapo. Rudini nyuma kidogo.
Wapendwa watu wa Mungu, ukisikia umpe chochote kwa ajili ya kusagia, maana ni mahindi tumenunua, lakini yeye hajapata pesa ya kusagia. Ukisikia uwabariki hela ya kusagia, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Utakuwa umeungana na hawa watu ambao wamefanya hii kazi. Elisa, kabisa basi majina ameisha.
Hao wote ambao wako hapo ni ambao wamesoma.
Au umewasoma?
Ambayo yatabaki, mafurushi yatakayobaki ni wale ambao hawapo.
Kuna wengine Peter, shikia Peter. Wewe Peter njoo ushike wewe. Habari mcheka, leta sadaka ya kusagia. Mama kwa ajili ya Peter. Mungu akubariki kijana wangu. 10,000 imetolewa kwa ajili ya kusagia. Anayo tu, alafu baadaye tutawagawia. Amen. Mungu akubariki. Mzee wetu wa kanisa anatoa shilingi 40,000 kwa ajili ya kusagia. Una 1,000, una shilingi ngapi tuletee kwa ajili ya asante. Kijana wangu ameleta 10,000. Wakienda wasage, weka hapo kwenye kikapu. Ukisikia kufanya hivyo, chochote ulichonacho leta tu. Kuna yule mama Zawadi Peter yuko wapi? Zawadi. Chukua mzigo mmoja hapo. Bibi. Kila mtu akae na mzigo wake. Kama una sadaka tuletee. Shika mzigo wako. Hapo. Shika. Usikie kuchangia sadaka, karibu. Yesu asifiwe. Kuna wazee baadhi ya wapo. Asante mama. Yaani mjane, tunaposema mjane ni mtu ambaye hajiwezi au mwingine ni mgonjwa. Hata kama ni mjane, Biblia inasema mjane kweli kweli.